Imuragit, KTN, Nairobi.
Naam, hayo yakijiri, upasuaji wa maiti ya Sylvia Kemunto, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Multimedia aliyepatikana ameuawa, umeonyesha kuwa alifariki kwa kunyongwa. Akizungumza na wanahabari katika hifadhi ya wafu ya Montezuma jijini Nairobi, mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor amesema Kemunto pia alipatikana na majeraha kadhaa mwilini. Vilevile, mawakili wa familia ya Kemunto wametishia kufungua mashtaka dhidi ya chuo hicho kwa kukosa kumhakikishia usalama Kemunto. Winfrey Owino anaarifu zaidi.
Biwi la simanzi lilitanda katika hifadhi ya maiti ya Montezuma jijini Nairobi wakati familia ya Sylvia Kemunto ilifika kushuhudia upasuaji wa kubaini kilichosababisha mauti ya mpendwa wao wa umri wa miaka 19 ambaye alipatikana ameuawa wiki iliyopita na maiti yake kutupwa kwenye tenki la maji. Mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor aliyeongoza shughuli ya upasuaji wa maiti ya Kemunto ameelezea kwamba Kemunto alifariki kutokana na kunyongwa. Anasema kwamba mwili wake ulikuwa na majeraha, ishara ya kupambana na washukiwa waliomtoa uhai.
So with this, we conclude that what led to the death of the late Sylvia was strangulation on top of multiple blunt injuries.
Wakati huo huo, mawakili wa familia ya Kemunto wamedai kuwa mshukiwa aliyetekeleza mauaji ya Kemunto hakuwa peke yake, huku wakitishia kuchukua hatua za kisheria dhidi ya chuo kikuu cha Multimedia kwa kutomlinda mwanafunzi wao na kumhakikishia usalama wake.
As a family, all we can say, let justice be done. We appeal to the government to put all the machinery possible so justice is done to this poor family.
What is the role of the university in protecting girls who are in the dormitories or the hostels that are owned by the university?
We are going to get into the bottom of this so that we can help the prosecutors in this case to really get to the bottom of what really transpired, what caused the death of our late Sylvia Kemunto.
Mshukiwa katika mauaji ya Kemunto ambaye pia alidaiwa kuwa mpenzi wake Eric Mutinda alifikishwa mahakamani Jumatatu. Koti iliamrisha azuiliwe kwa wiki 3 ili kuwapa maafisa wa polisi nafasi ya kukamilisha uchunguzi. Winfrey Owino, KTN.
Na bila shaka tunatumai kwamba asasi husika zitawajibika ili familia ya Kemunto ipate.